Ndugu waandishi wa habari, ndugu wananchi wa kanda ya kati, wanawake wote, tunafahamu kuwa tarehe 8 ya kila mwaka duniani huadhimisha siku ya wanawake duniani kote, na mwaka huu 2025 siku ya wanawake duniani kitaifa itaadhimishwa mkoani Arusha yenye kauli mbiu isemayo wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Katika mkoa wetu wa Dodoma na kanda ya kati kutakuwa na kongamano litakalofanyika kikanda ikijumuisha mkoa wa Dodoma, Iringa na Singida, ambayo itafanyika katika mkoa wa Dodoma kama wenyeji. Kongamano hili litafanyika tarehe 3 mwezi Machi 2025 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete au tumezoea kuita Jakaya Kikwete Convention. Mgeni rasmi katika kongamano hilo tunatarajia kuwa Spika mstaafu Mheshimiwa Anna Makinda, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Anna Makinda. Lengo kuu la kongamano hilo ni kuongeza idadi ya wanawake ili kuwa na uwakilishi mkubwa zaidi kwenye nafasi za uongozi kuanzia ngazi ya msingi, ngazi za kati mpaka ngazi za juu. Ndugu waandishi wa habari, mada zitakazojadiliwa katika kongamano hilo, mada kuu zitakuwa ni mbili. Moja itakuwa ni mchango wa wanawake vinara miaka 30 ya Beijing, lakini ya pili itakuwa ni wanawake na uongozi, na mada hizi zitatolewa na watu wabobezi kutoka maeneo mbalimbali na katika ngazi zote za uongozi. Ndugu waandishi wa habari, matarajio makubwa ya kongamano hili ni kujenga uwezo wa wanawake ili waweze kujiamini na kupata uzoefu kutoka kwa wanawake vinara, kujifunza mbinu walizopitia hadi kufikia hapo walipo. Ndugu waandishi wa habari na wananchi wa Dodoma na wanawake wote kanda ya kati, sisi kwa nchi yetu ya Tanzania tunalo jambo kubwa zaidi la kujivunia siku hii, hasa wakati huu ambapo tunasherehekea pia zaidi ya miaka 63 ya uhuru wetu. Tutakumbuka kuwa katika kipindi hiki tunaye rais wa kwanza mwanamke katika nchi yetu ya Tanzania ambaye si tu ameweza kuongoza nchi, lakini ameongoza nchi kwa mafanikio na ustawi mkubwa. Tunayo kila sababu ya wanawake kujivunia jambo hilo, lakini tunayo kila sababu ya kujitokeza siku hiyo kuweza kuunga mkono kazi nzuri ambayo wanaifanya, na sisi kama wanawake tukipongeza na kujivunia kwa sababu ameonyesha kuwa wanawake wanaweza. Niwakaribishe wanawake wote, niwakaribishe pia wanaume watusindikize kutoka kila sekta zilizopo, ni watumishi, ni wakulima, ni wafanya biashara, katika kila eneo. Tufike siku hiyo ya tarehe 3 kuanzia saa 2:30 asubuhi katika ukumbi ule wa Jakaya Kikwete Convention ili tushirikiane pamoja katika jambo hilo muhimu la maadhimisho ya siku ya wanawake ambayo sisi kimkoa ndio itakuwa siku pekee na kanda ya kati ndio itakuwa siku pekee. Na nitoe rai kuwa wanawake wote hatutakuwa na maadhimisho ya kimkoa siku ya tarehe 8, bali yatakuweko maadhimisho ya kiwilaya. Kwa ngazi ya mkoa maadhimisho hayo ndio maadhimisho pekee yatakayofanyika. Tujitokeze kwa wingi, tuonyeshe kuwa tunathamini na kuheshimu kazi kubwa na nzuri anayoifanya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.